Msikilizaji na mtazamaji wa Ofram TV, kwa mara nyingine tena tunakujia katika kipindi chako kizuri unachokipenda cha shuhuda mbalimbali ambazo zinajenga maisha yetu na maisha yako pia, na hivyo tupende kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki. Wiki iliyopita, kipindi kilichopita ulikuwa naye Othiniel Ahia, lakini pia leo uko na mtangazaji wako Festo Julius Stefano katika kipindi hiki. Nikukaribishe sana tunapoendelea na siku ya leo. Tunaye mgeni wetu tuliyekuwa naye kipindi kilichopita, ndugu Emmanuel Tito ambaye alitupatia ushuhuda wake kwa sehemu ya kwanza, na leo tutakuwa na sehemu ya pili ya ushuhuda wa maisha yake, na ushuhuda huu umepewa jina unaloitwa Toka Gizani Hadi Nuruni. Wiki iliyopita au kipindi kilichopita tuliangazia maisha yake kwa ujumla, namna jinsi ambavyo historia ya maisha yake ilivyokuwa, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tuliishia sehemu ya kwamba sasa wako mlangoni sasa na kufuli limegoma kufunguka na funguo alikuwa nazo, ikabidi watafute funguo zingine za mbadala ili kuendelea na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na hivi siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu Emmanuel Tito. Karibu sana kwenye kipindi cha siku ya leo.
Asante sana Bwana Festo.
Nadhani umejiandaa vizuri kwa mwendelezo wa sehemu ya pili wa simulizi yetu.
Naam, naam, naam.
Basi kabla hatujaendelea, nipende kuomba tuombe, halafu tuendelee. Baba yetu unaishi mahali pa siri juu mbinguni, tunasema asante kwa mara nyingine tena kutukutanisha na wasikilizaji hawa. Tunapoendelea na ushuhuda huu wa kutoka gizani hadi nuruni, endelea kwa pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Basi nipende kumkaribisha moja kwa moja mtumishi wa Mungu Emmanuel Tito. Yeye ni mchungaji mafunzoni kutoka Chuo Kikuu cha Arusha kwa ajili ya kuendelea na simulizi yetu ambapo tuliishia sehemu ya kwanza kwenye kipindi kilichopita. Ndugu Emmanuel Tito, karibu sana.
Asante sana.
Wiki iliyopita tuliishia mahali ambapo sasa mlango umegoma kufunguka na kufuli limegoma kabisa na funguo ukiwa nazo.
Naam.
Sasa ni nini labda kiliendelea? Mtazamaji na msikilizaji anataka kuendelea kupata zaidi ya kwamba nini kiliendelea. Karibu sana, kuendelea kutujuza.
Wapenzi watazamaji wa Ofram TV, leo tunaendelea katika kipindi hiki cha shuhuda mbalimbali na hasa katika sehemu ya pili ya shuhuda hii inayoenda kwa jina la Toka Gizani Hadi Nuruni. Siku ile tuliishia pale ambapo sasa tukiwa na huyu binti tumefika kwenye chumba husika, mlangoni pale tunajaribu kufungua ikashindikana, na hatimaye nikaamua kufata kwa rafiki yangu. Nikafuata rafiki yangu kwamba hebu niazime funguo ambazo ulikuwa nazo ili niweze kufungua. Basi akawa amenipatia hizo funguo, nikarudi nikamkuta yule binti pale, tukajaribu tukang'ang'ana kufungua, lakini ikawa bado ni changamoto. Takriban dakika 5 hivi, na hatimaye sasa tukawa tumefanikiwa tukafungua mlango. Tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, binti alikuwa na shauku ya kutosha kabisa, lakini kwa kweli moyoni nilikuwa nawaza sana kwamba sasa inawezekanaje kufuli ndo lile lile na funguo ni zile zile, lakini inawezekanaje zimegoma kufungua?
Ndio lile.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni swali gumu sana ambalo lilikuwa linanitatiza akilini. Nikawa nawaza sasa hapa sasa hii nini maana yake?
Sawa.
Kwa kweli, kwa sababu ilikuwa kama kipindi kilichopita nilikueleza hapo awali kwamba ilikuwa ni tabia yangu. Kwa hiyo kweli tulifanya hiyo tabia mbaya siku hiyo, na hatimaye ikafika asubuhi ya siku inayofuata. Nilipofika asubuhi ya siku inayofuata nikawa na mawazo sana.
Naam.
Binti akasema kwa kweli bana, hakuna hata haja ya kuendelea na masomo, inabidi tu tufanye tu utaratibu tuoane, alafu tuendelee na maisha.
Sawa.
Kwa kweli mimi sikuwa na hilo wazo kabisa akilini mwangu. Tukaachana naye na akaendelea na mambo yake mengine siku hiyo, nami nikaendelea na mambo mengine. Lakini kutokea hiyo siku sasa, akili yangu ikawa inawaza mbali sana. Inawaza mbali sana, najiuliza kwamba kwa nini tukio kama hili limeweza kufanyika?
Sawa.
Maana nimezoea tu kwamba nikikamata funguo, nikifungua ile kufuli mambo yanaenda vizuri. Leo inakuwaje? Ikanifanya kutafakari sana katika maisha yangu. Nikajikuta nawaza ya kwamba pengine Mungu anatamani sana kunifundisha kitu fulani. Na kuanzia hapo kweli, kama nilivyokuelezea kipindi kilichopita kwamba Mungu kwangu nilikuwa namsikia tu kwamba wanasema kuna Mungu, lakini kwa sijawahi kumuona kabisa akitenda kazi katika maisha yangu.
Sawa.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo sasa nikawa na Natafakari sana juu ya hilo swala.
Mm.
Nikadhamiria kufanya jambo moja kwamba hebu ngoja nifunge na kuomba kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu, japo nilizoea kufunga kwenye kama kipindi kile kilichopita nikwambia nilikuwa na sali Uislamu.
Mm. Mm. Kwa mara ya kwanza kabisa. Mm.
Kwa hiyo nilizoea kufunga zile Ramadhani na nini, lakini kwa mara hii sikutaka hata kufunga kwa design hiyo.
Sawa. Mm. Mm. Kwa kufuata ile ratiba ilivyokuwa.
Niliamua kufunga ili sasa nataka nizungumze na huyu Mungu na ninataka afanye mambo mawili tu kwenye maisha yangu.
Mm. Mhm.
Jambo la kwanza ambalo nitaka Mungu afanye ni kwamba abadilishe mtazamo wa maisha yangu.
Mm. Sawa.
Jambo la kwanza.
Mhm.
Alafu jambo lingine ni kwamba akiweza kufanya hivyo, nitajua ya kwamba kweli huyu ni Mungu, alafu nitamtumikia.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo kuanzia hapo kweli nilikuwa serious na hilo ombi. Niliomba sana kwamba kama kweli wewe Mungu upo, hebu basi badilisha basi hii hali nilionayo, maana usipobadilisha kwangu mimi kwenye akili nilikuwa naona kabisa kwamba huyu Mungu hayupo.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kama atashindwa kubadilisha maisha yangu, sasa huwezi ukanishawishi kwamba kuna Mungu.
Hayupo. Mm.
Kwa hiyo nikaamua kumtafuta huyu Mungu kwenye maisha yangu.
Sawa.
Nikaendelea hivyo, nikaendelea, nikaendelea kuomba. Kwa kweli niliomba kama muda wa miezi 6.
Mm.
Miezi 6 mfululizo. Ombi langu lilikuwa ni hilo. Nikaendelea huko, naenda shuleni narudi, lakini ombi langu kubwa lilikuwa ni hayo mambo mawili.
Mm.
Mungu abadilishe mtazamo wa maisha yangu, alafu pia akiweza kufanya hivyo ndipo nitakuwa na uhakika ya kwamba Mungu yupo, nitamtumikia.
Ndio. Asante, asante ndugu Emmanuel Tito. Umegusia ya kwamba kipindi haya yote yanaendelea ulikuwa bado ni mwanafunzi kumbe.
Yeah.
Na naamini ya kwamba kupitia Ofram TV pia wako wanafunzi mbalimbali wanaendelea kututazama, wanasikiliza shuhuda hizi.
Naam.
Huenda na wenyewe wanapitia kwenye changamoto kama hizi, kwa hiyo huenda wanaendelea kupata kitu fulani ndani yao ya kwamba licha ya kwamba ni wanafunzi, kumbe hizi changamoto zipo, kumbe kama jinsi ulivyozipitia wewe.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba labda ilikuwa ni primary, sekondari au advance kipindi haya yote yanaendelea.
Asante. Nadhani kipindi kilichopita niliweza kuelezea kwamba nilikuwa nikisoma kidato cha pili sasa wakati naitoa hii habari.
Mm. Mm. Cha pili.
Ilikuwa ni kidato cha pili, nilikuwa nasoma katika shule moja inaitwa Jamba Migongo Secondary School.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sekondari.
Sekondari.
Yeah. Na kweli naamini kuna vijana wengi wanapitia changamoto za aina mbalimbali, na hasa kabisa katika habari hizi za tunaita ngono zembe.
Mm. Ngono zenu.
Kwa kweli ni changamoto ambayo ukiamua kabisa kutoka moyoni inawezekana.
Mm. Sawa.
Ya, ni kuombe tu msikilizaji uendelee kutega sikio uone ni jinsi gani ambavyo Mungu alifanya mabadiliko katika maisha yangu, na hatimaye hata wewe nakusia kwamba na nakutia moyo kwamba Mungu ukizamiria kufanya mabadiliko na ukamtafuta huyu Mungu, hakika atakubadilisha maisha yako.
Mm. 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 Asante sana. Sasa nini kikaendelea ndugu Emmanuel?
Na baada ya hapo mambo yaliendelea, nikaendelea kumtafuta huyu Mungu.
Mm. Mm.
Katikati ya yale maombi kama miezi miwili hivi, nikaanza kuona mabadiliko kwenye mtazamo wa maisha yangu na akili yangu kwa ujumla.
Mm. Sawa.
Nikajikuta kwamba hata wale marafiki niliokuwa nao ambao wananiongoza na kunipatia maisha ambayo nilikuwa nikiishi, nikaona kwamba kwanza hawafai.
Mm.
Akili yangu ikaniambia kwanza natakiwa niondoe hawa marafiki kwanza. Yaani kwa maana ya kwamba sio kwamba nawachukia, ila ni kwamba nikawaeleza tu ukweli kwamba mimi sitaweza kuendelea na huu urafiki ambao naona kabisa mwisho wake ni kupotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawatahadharisha kwamba tuwe tu makini, kuanzia leo mimi nimebadilika na siwezi kuendelea na hayo mambo.
Mm.
Kwa kweli watu walinishangaa sana kwamba inawezekana kweli, kwa sababu mtu akiangalia historia ya maisha yangu na namna nilivyokuwa nikiishi na kufanya, anaona kwamba haiwezekani.
Mm. Mm. Ni kama unatania vile.
Ni kama natania tu hivi, lakini sijadhamiria kweli.
Mm. Sawa.
Lakini kweli nilidhamiria, na wote marafiki zangu ambao nilikuwa nao nikawaeleza hilo jambo na nikaendelea.
Mm.
Baada ya hapo ilipofika 2011 mwezi wa 6, kama nakumbuka vizuri, mwezi wa 6 nikaamua kuandika barua.
Mm. Mm. Mm.
Nikaandika barua kumpelekea headmistress wa shule yetu.
Mm.
Nikampelekea kwa mkono wangu. Nilikuwa nimeiandika maneno yafuatayo kwamba nashukuru sana kwa namna ambavyo mmenilea katika masomo na kujitahidi kunipatia elimu mpaka mahali ambapo nimefikia sasa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini naomba tu ya kwamba na nasikitika kuwajuza ya kwamba sitaweza kuendelea tena na masomo, maana nahitaji tu kukaa kwanza nitafakari maisha
Mm.
Kabisa, wala hata mzazi hahusiki. Na naomba tu kwamba mzazi msimtafute kwa sababu ni mimi mwenyewe nimeamua. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, kila mmoja hawezi kunielewa. Nikarudi nyumbani nikamwambia wazazi bana, nikamwambia baba, kwa kweli nimeamua kuacha masomo. Kuanzia leo mimi sio mwanafunzi tena. Kwa hiyo msihangaike kuniona mimi nikiwa nyumbani hapa, kama ni kazi zingine tuendelee, lakini shuleni sitaenda tena. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Marafiki zangu wananiuliza, bana, kwa nini imetokea hivyo, shida nini? Walimu wanauliza shida nini, wazazi wanauliza, kila mmoja anauliza, anataka kujua kwamba sasa kwa nini umechukua maamuzi kama haya. Lakini kwa kweli nilikuwa najuta sana moyoni, na nikitazama mbele naona kana kwamba yani nikiendelea hamna ninachokifanya zaidi tu ya kwenda shuleni kupoteza muda na hatimaye kurudi nyumbani. Nilikaa baada ya hilo tatizo, nikakaa kweli, walibidi tu wanielewe. Nikakaa kuanzia mwezi wa 6 huo wa 7 wa 8 wa 9, nikawa nimepata mwalimu mmoja hivi akawa anafundisha English course. Akawa anafundisha pale. Na wakati huo alipokuwa akifundisha sasa, nikamwambia bana, kweli nilikuwa napata mawazo tena, najiona kama niko shuleni hivi. Lakini sasa wakati huo nimeacha shule, najiuliza sasa inakuwaje? Na hatimaye kweli aliendelea kunifundisha, kunifundisha, kunifundisha. Baadaye nikawashirikisha wazazi sasa mwezi wa 11 hapo, nikamwambia kwa kweli natamani kurudi shuleni, lakini sio shule ile. Natamani kwenda shule nyingine, maana nilianza kupata kama ndoto fulani hivi, niko shuleni, najiona niko darasani, tena mbali na mambo yameenda vizuri sana. Lakini nilipojaribu kuwashirikisha wazazi, kwa kweli hawakunielewa. Wakasema kweli kwa tabia uliyokuwa nayo hii, kweli kweli tukupeleke shule nyingine. Mzazi wangu akasema tu tafuta tu mwanamke uoe, alafu uendelee na maisha mengine.
Uachane kabisa na shule.
Niachane kabisa na shule. Lakini akili yangu haikubali ushauri kama ule. Nikaona ya kwamba lazima niende shule. Na kweli nilipambana, nikapambana, lakini matumaini yakawa hayaonekani. Na hatimaye nikasema sasa, akili yangu ikasema basi niondoke tu nyumbani nikatafute huko maisha, ila kikubwa zaidi lazima niende shule. Nikawa kwenye harakati ya kujiandaa kutoka sasa kwenda kutafuta maisha mengine.
Labda wakati unachukua uamuzi huu uliwashirikisha pia wazazi ya kwamba mimi sasa niondoke, au sasa ni wewe mwenyewe unapanga kutoka bila kutoa taarifa yoyote?
Kwenye hili sasa sikuwashirikisha, maana nimejaribu kueleza kile ambacho natamani wanifanyie kama wazazi, lakini wanapolinganisha maisha yangu ya nyuma wanaona kwamba ni bado tunaendeleza hizo tabia. Kwa hiyo wakakataa. Nikaamua tu kulifanya kimya kimya kwamba naondoka, maana sidhani kama kuna mzazi anaweza kukubali kumwambia mimi nataka nitoroke hapa kukwambia nenda. Kwa hiyo nilikuwa nachukua maamuzi ya kwangu mwenyewe Unaona?
Binafsi.
Lakini bahati nzuri mama akawa amesema hapana. Na hatimaye tukawa tumekaa sasa kikao kujadili ni hatima gani sasa naweza nikaendelea tena na masomo.
Kwa hiyo mpaka hapo tulipofikia sasa, umechukua uamuzi sasa wa kutoroka nyumbani ukatafute maisha, alafu hapo mbeleni uendelee na masomo. Ndugu mtazamaji wa Ofram TV, hiyo ni story, ni mwendelezo wa story ya mtumishi wa Mungu ndugu Emmanuel Tito ambaye tumesema ni mchungaji mafunzoni kwa sasa kule Chuo Kikuu cha Arusha, na mpaka hapo tulipofikia amejaribu kutueleza ya kwamba aliwaza sasa kutoka nyumbani, maana anawarudishia wazazi wazo la kurudi shuleni, lakini wazazi nao wanamwambia kwamba aoe, lakini swala la kuoa yeye haliingia akilini, inabidi atafute namna nyingine ya kufanya. Ndugu mwana Ofram TV, hiki kisa ni cha kweli na ni halisi kabisa kilichotokea kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Tito, na mpaka hapo tulipofikia kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nadhani nichukue nafasi hii tu kukaribisha kwa mwendelezo mwingine zaidi ndugu Emmanuel Tito.
Naam.
Labda kabla hatujahitimisha tu uambie neno moja wana Ofram TV, mpaka hapo tulipofikia ni nini hasa waendelee kuwa nacho ndani ya akili yao, au ni tegemeo lipi waendelee kuwa nalo hata kama changamoto kama zako wanazipitia?
Kikubwa tu ni washauri wasikilizaji na watazamaji wa Ofram TV ni kwamba haijalishi unapitia changamoto zipi, haijalishi unapitia magumu yapi, ila jambo moja tu ambalo nakusihi mpendwa mtazamaji na msikilizaji ni kwamba katikati ya hiyo changamoto, kama wewe unamfahamu huyu Mungu wa mbinguni, basi muombe Mungu yani changamoto hiyo isikutenge na mahusiano yako na Mungu.
Bali iwe ni sehemu ya kukupitisha ili uendelee kudumu zaidi kumwamini huyu Mungu wa mbinguni.
Amen, amen, amen. Ndugu mwana Ofram TV, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Kwa siku ya leo tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu. Ulikuwa na mimi Festo Julius Stefano, lakini pamoja na mtumishi wa Mungu Emmanuel Tito. Yeye ni mchungaji mafunzoni kutoka kule Chuo Kikuu cha Arusha. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia na kuweka comment yako na kushare video hizi na watu wengine ili nao waendelee kupata shuhuda hizi. Mungu akubariki sana. Labda tunapokwenda kuhitimisha, nimkaribishe mtumishi wa Mungu tuhitimishe kwa
Basi tuombe. Mpendwa Baba yetu Mungu uishie mbinguni, tunasema asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi.
Amen.
Tazama, ushuhuda huu ni kweli, ni uliotokea katika maisha yangu, na nakusihi Baba.